Mchezo umekwisha, Yanga wameshinda kwa goli 5. Nafikiri kikubwa ni kuwapongeza tu. Niwapongeze Yanga na walistahili kushinda.
Unadhani kisasi ambacho Yanga walipanga kulipiza wametimiza, na kwenye kuelekea ubingwa, unadhani Yanga kwa ushindi na performance anayoonyesha anachukua ubingwa msimu huu?
Kwanza sidhani kama Yanga alikuja kulipiza kisasi kwa sababu huu ni mpira. Walikuja, walikuwa wanataka kushinda game lakini wamepata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni kisasi.
Kocha, goli 5, tatizo lilikuwa wapi kwa upande wako maana limewaangusha?
Ukifungwa 5 ina maana makosa yapo mengi, unaona makosa yako mengi ni ya kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo timu yoyote inapofungwa 5 ina maana makosa yalikuwa yapo mengi.
Unadhani kwa upande wa timu yako kuna jambo lolote ambalo limeonekana kama udhaifu hadi goli 5 Yanga kufanikiwa kupata mbele yenu?
Ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira siku ukija ukiingia kwenye mfumo basi unafungwa tu. Haina udhaifu wala uzuri kwa sababu tumefungwa magoli kama matatu hivi. Tumekosa sisi clear chance, zimezaa counter attack ndio zimekwenda kufanyaje? Ndio wamekwenda kutuadhibu. Na mchezo ulikuwa wa wazi, wao wanakuja na sisi tunafanyaje? Tunakuja kwa sababu tumeenda half time tayari tuna goli 2-0. Kwa hiyo una jinsi ukija inabidi uingie, na kweli tumeingia karibia mara tatu mara nne. Hizo hizo counter ambazo tunakosa sisi kufunga, tunapigwa counter attack wanakwenda wanamaliza. Kwa hiyo kwa hilo ndio maana nimekwambia niwapongeze Yanga kwa ushindi, wali deserve.
Mwalimu, kipindi cha kwanza uliingia na heshima zaidi dhidi ya Yanga wakapata magoli mawili, lakini kipindi cha pili kama ulikuwa unahitaji pia kushambulia na wewe, kitendo ambacho kilizaa magoli matatu.
Asante mwalimu. Asante mwalimu.
Sasa kipindi tayari tuko nyuma kwa goli 2 na sisi unajua tuko bado chini, tunahitaji point. Kwa hiyo lazima uje na mbinu mbadala. Tukaongeza wachezaji ambao tunajua wao wanaweza waka-attack sana, lakini ndio matokeo yake tukawa tumenufaisha Yanga.
Asante mwalimu. Asante.
Sawa.
Jamani.